Kwa kweli tumeridhishwa na mrejesho mbunge. Mrejesho wake, ilani yake ya chama kuthibitisha ni kwamba amethibitisha kwamba kweli ni mchapakazi na mfanyakazi katika chama hicho, na mfanyakazi ni mchapakazi pia katika sekta zote ambazo tena leo amefanya kimjini zaidi leo, tofauti na uwasilishaji wa wabunge wengine au wafanyakazi wengine au wa madiwani wengine. Amewasilisha kisasa, maana yeye amekuja na television kubwa sana pale katika ukumbi. Kwa hiyo mtu wala upati tatizo la kumuuliza, kila kitu unaona, magorofa unaona, maji yanatoka unaona, barabara unaziona, mwendo kasi unaziona. Kwa hiyo ilikuwa haina shida. Kwa hiyo amewasilisha vizuri, wananchi wameipokea na tunamshukuru. Basi tu yeye nafikiri alichobakisha ni kuingia katika kinyang'anyiro. Yeye ni msaidizi wa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ina maana kwamba maagizo yote ambayo amepata kwa Samia ametutekelezea sisi na sisi tumeyaona. Kwa hiyo nataka kusema kwamba niungane mkono na watu wote kwamba wanaozungumza wanaosema kwamba Samia Suluhu miaka 4 yake amefanya kazi vizuri. Ni kwa kweli amefanya kazi vizuri katika miaka 4 yake amefanya kazi vizuri, wananchi tumeiona na tuko sasa hivi wananchi hatuna matatizo. Kwa hiyo wananchi sisi wenyewe ndio tutaamua kuchagua sasa hivi Pumba au Mtoro. Na hao kuna mfano sasa hivi, kwa mfano katika wilaya labda ni TAKUKURU imefanya kazi nzuri katika kutoa, lakini sasa ingekuja tuna huku kuna watu wanatusumbua sumbua pia katika jimbo letu la Ilala, kuna watu wanatusumbua sumbua, kuna watu wanapitisha pitisha pesa zao. Kwa hiyo mimi nasema kwamba serikali ama serikali ama TAKUKURU izame zaidi kwa watu wake, kwa sababu watatutoa show. Hilo la pili. Lakini la tatu ni kwamba nini? Sisi tunaoishi Upanga, sisi tunakaa Upanga, ni kwamba kuna jambo, tatizo moja ambalo lipo kwamba kuna wamama hawa mama wanafukuzwa kipindi hichi cha uchaguzi na wale wanashinda Upanga kutwa nzima. Sasa ukiondoa wale na kila kitu umejisajili, sasa ukiondoa wale tunategemea nini hapo? Wale wanashinda Upanga kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku, na wengine wanalala hapo na wameshaandikishwa kupiga kura. Sasa leo sita inaanza kuwatoa, tunafanya nini katika hili? Waachie tu kwa sababu halmashauri ndio wenyewe. Mkuu wa ndio maana nikasema kwamba pale leo kuna package nzima, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi wa jiji, kuna meya. Ujumbe wangu katika Upanga, wale waachiwe wafanye biashara zao, kwa sababu ni wapiga kura wetu. Kwa sababu Upanga ukiangalia tukikawaida ni kwamba wanaoishi Upanga ni wachache, lakini wanaokuja na kutoka ni wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri wale wengi waache wapige kura. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba wale wapige kura kama kawaida, jiji waachane na hiyo kitu sasa hivi, kwa sababu tunakoelekea huko tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa hiyo kitu mimi naomba waachane nayo. Mwenyekiti, mimi nasema kwamba huwezi kutafuna karanga huku unapiga mluzi. Alichokifanya mwenyekiti ndio alichokifanya kwamba amewarahisishia kazi wabunge, amewarahisishia kazi madiwani. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya amewarahisishia kazi madiwani, amewarahisishia kazi mabunge. Kwa hiyo I don't see any reason, sioni sababu kwa nini wabunge wa CCM wasipite, madiwani wa CCM wasipite, kwa sababu Samia kazi aliyoifanya ni kubwa mno. Aliachiwa kazi na Magufuli, kazi zikiwa zilikuwa nusu, kazi zilikuwa hazikufika hata nusu, lakini bahati nzuri ameingia, amepambana nazo, amemaliza kazi na zimefikia 90% au 100% nyingine. Na kwa bahati nzuri ni kwamba yeye, ukiangalia kiukweli ni kwamba watu walikuwa na mashaka sana ile bwawa la Rufiji, lakini na Mwalimu Nyerere, lakini yeye amelifanyia kazi, Samia amelifanyia kazi, amelimaliza. Sasa hivi bado kufunguliwa tu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tumpongeze rais, tumpongeze mbunge, lakini pia kikwetu sisi tumpongeze hata diwani wetu sisi wa Upanga, kwa sababu diwani wa Upanga naye amefanya kazi nzuri sana kwetu. Kwa sasa CCM msururu wake wote amefanya vizuri. Hata diwani wa Upanga amefanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Kulikuwa na barabara tangu enzi hizo hazijafanya kazi mpaka, lakini sasa hivi barabara zote ziko vizuri, zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hata madiwani wamefanya kazi nzuri, na hasa diwani wetu wa Upanga Sultan Ahmed Salim amefanya kazi nzuri sana. Sasa hivi wana Upanga wanatembea tu sasa hivi, hamna madimbu wala hamna misukosuko yote wanaipata. Na kwa kweli ukija Upanga sasa umekuja Geneva Uswisi, hata ukiangusha pochi yako sasa hivi Upanga unaenda kuikuta polisi vizuri kabisa, kwa kazi aliyoifanya iliyotukuka aliyoifanya diwani. Umeona? Na pia lakini nisiwe mchoyo wa fadhila nisipowataja wenye viti wa serikali za mitaa wao. Okay.
Wenye viti walichofanya wale ni kwamba vipi kukubaliana kwamba na wananchi nini kiendelee, especially kuhusu masuala ya ulinzi. Wamenunulia uniform, wamenunulia filimbi, wamenunulia kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wao pamoja na wenye viti wa serikali ya mtaa wamefanya kazi nzuri kabisa.